Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Watu ni wengi sana na hili ni jambo jema sana. Bila shaka tumekuwa tukipeana taarifa mbalimbali, na ninashukuru kwa baadhi yenu ambao mmekuwa mkifuatilia kwa karibu na mkuzidi kubaini kwamba kumbe haya mambo yapo katika maisha yetu, na kwamba sio jambo la mtoto wa fulani na sio jambo la familia ya kina fulani. Kumbe wote tunapitia haya mambo na yanatusumbua sana na kuafifisha maisha yetu kwa kiasi kikubwa sana. Tusimame tuweze kupata kuomba. Tunakushukuru sana Yesu kwa ajili ya kipindi hiki ambacho kinakwenda kuanza sasa hivi. Kuwa nasi, tupatie utulivu mkubwa sana wa akili, tukajifunze, tukaelewe, na kila mmoja akajaribu kuchukua haya mambo katika muktadha wake binafsi, kutosha kuwa bora na maridadi katika haya maisha yenye changamoto nyingi. Kuwa nasi sasa, ni katika jina la Mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Siku ya jana sikumaliza kitu ambacho nilikuwa nakikazia, na leo ninataka tena nikirudie kwa namna fulani na nimalizie kidogo, kwa sababu ndo niko kwenye kiini cha msingi. Najaribu kuwapa uhalisia kwamba hivi kuna nini nyuma ya haya mambo ya afya ya akili, magonjwa ya akili na mpaka watu wanaugua. Sasa nilijaribu kutoa tafiti zinasema nini kuhusu mawazo ya binadamu, kwa sababu jana nilikuwa na somo linasema fikra ya mwanadamu. Fikra ya mwanadamu. Na wanadamu wote hapa tuna fikra, na fikra zetu hazifanani. Fikra yako ni tofauti na fikra ya mtu mwingine. Hata kama wewe ni mzazi, mtoto wako ana fikra tofauti kabisa na watoto wako wengine. Na ndio maana watu wana tabia tofauti, kwa sababu msingi wa fikra toka mwanzo tulisema ndani yake inakuwa na mawazo. Fikra ya binadamu ndani yake ina mawazo. Mawazo ndani yake yanatengeneza hisia, emotions. Na hisia siku zote zikija zitaamua tabia ya huyo mtu. Itaamua tabia ya huyo mtu. Na watu wana tabia mbalimbali. Wengine wana tabia za kununa, wengine wana tabia za kucheka, wengine wana tabia za uoga. Watu wana tabia mbalimbali. Na mara nyingi huwa tunakerwa na tabia za watu. Watu tunasema huyu ana tabia ya ajabu, ana tabia ngumu. Sasa hiyo unayejadili tabia hiyo ndo afya yake ya akili. Na tabia yake utakuja kugundua inabadilika kutokana na mambo tofauti yanayokuwa yanatokea katika maisha mbalimbali, katika maisha yake ya kila siku katika jamii. Kwa hiyo ndo tabia zetu msingi wake umekaa katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo tunayazungumza haya ili watu wote tuone hii ni hoja yetu na sio hoja ya fulani. Wengine mambo yakiwazidi wanaugua kabisa. Wengine wakishindwa wanakuwa na tabu kidogo kwa muda fulani, na wengine wanamudu mambo yanayotokea. Na tabia zinabadilika kutokana na mazingira. Tabia inabadilika kutokana na mazingira. Nikatoa mfano rahisi sana kwamba maisha ni perspective and perception. Maisha ni mitazamo na kuitafsiri ile mitazamo sasa uje uishi. Kwa hiyo uliwahi kuambiwa nini kuhusu pale sehemu fulani? Niliambiwa kitu fulani. Kwa hiyo ukifika pale utaanza kukaa mkao, hapa ndipo pale ambapo niliambiwa. Nikakupa mfano rahisi, uliambiwa kwenye hii eneo nilosimama hapa kuna nyoka. Kwa hiyo ukifika hapa ile fright and fight inaanza kuwepo. Ikianza kuwepo, wewe utabadilika ndani yako emotionally, utabadilika. Kwa hiyo tabia yako ukiwa hapa kwenye nyoka ambapo uliambiwa kuna nyoka itabadilika kutokana na taarifa ambazo ulianza kuambiwa. Utaanza kunyatanyata na vitu kama hivyo. Nikakupa mfano mwingine rahisi. Kuna mwingine akisikia baba amekuja nyumbani, kwa sababu baba ni mkali na habari zake, anaambia wewe umjui baba, ngoja aje. Hata wamama nyinyi, kuna wakati watoto wakiwavuruga wanaambia ngoja baba yako aje. Kwa hiyo dogo anawaza, baba akija yule ni chapa chapa, tutapigwa nyumba nzima. Kwa hiyo kidogo dogo anakaa sawa sawa. Ambia umeanza ujeuri, ngoja baba yako aje. Sasa baba akija anamsaidia kuweza kukaa sawa sawa na maisha yanazidi kwenda katika mazingira kama hayo. Na mwishoni sisi tunasema hakuna afya pasipo afya ya akili. Katika afya zote tulizozisema za mwili, za akili na kila kitu, utakuja kugundua maisha yetu, fikra zetu ndio yanaamua namna unavyoishi na watu kwenye jamii. Sasa nikawa nasema fikra ya binadamu imegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Na ili tuweze kuelewana, nikataka nitoe mfano kidogo mrahisi, na kuna rafiki zangu walikuja jana na sijamalizana nao vizuri, nitaomba tena leo waje ili tukumbushane kidogo, alafu tuwekane kwenye msawazo sawa sawa na kila mmoja aishi kulingana na jinsi ambavyo tumeelekezana haya mambo. Sasa tunapokuwa tunasema binadamu ana hizo fikra kubwa tatu, tuliongea mara ya kwanza na kusema kwamba mmebadilika nyinyi. Na kumbukumbu nzuri eh? Sawa, lakini mmebadilika, haina shida, ila mmebadilika. Sawa. Sasa huyu tulisema ndo conscious mind, si ndio? Human mind si ndo fikra ya binadamu? Ziko ngapi? Tukamsema huyu ndo conscious mind, huyu ndio subconscious mind, na huyu tukasema ni unconscious mind, si ndio? Huyu bwana ndo tukasema huyu ndo fikra ya binadamu, huyu ndo anakaa kwa hapa nyuma, ambaye sasa huyu ndani yake ndo ana wote watatu. Conscious mind ni kinachoendelea sasa hivi, uko full conscious, uko full aware. Hivi nikichanganya Kiingereza na wavuruga, si kidogo Kiingereza tunajua jua jamani, si ndio? Full aware kinachoendelea sasa hivi ni mimi naongea na wewe na wewe unanisikiliza. Ndio huyu, si ndio? Na wote hii tunao mnapambana kunisikiliza kwa sababu kuna mengi yanatokea hapa, si ndio? Haya yote unayoyafanya kwenye conscious yako yanakwenda kuhifadhiwa kwenye subconscious, yatakuja kutumika wakati wa taabu yako, na wote tuna taabu hapa, si ndio? Si bomu likilipuka kila mtu anajiponya nafsi yake, ule ndo wakati wa taabu yako. Sawa eh? Na taabu ziko mbalimbali, kila mtu anaijua taabu yake anayofikiria. Subconscious. Kwa wakati wa taabu yako hii ndio inakuja juu kukubeba salama ili uvuke kwenye taabu yako. Alafu huyu hatujamsema sana kwa sababu anatokea kila siku tukiwa usingizini. Kwa hoja yetu ikawa inakuja, huyu anavyoingiza mambo mengi ndio anakwenda kukusaidia. Na tukasema kabisa huyu subconscious ndio anachukua mambo mengi ya maisha yako. Nikakupa mifano mirahisi sana, na hata nilijaribu kuweka mifano michache kwenye video hapo, mtajaribu kuona kwamba subconscious hii ni fikra ambayo yenye uthubutu mkubwa. Hii ina kumbukumbu ya fikra za conscious. Hutambui unachokifanya ikiwa kazini hii subconscious. Na tabia yako kwa sehemu kubwa inaongozwa na huyu subconscious. Itategemea huyu anakupaga vitu gani kukuhifadhia kwa huyu. Nikakupa mfano rahisi, hata mtu akiwa anaongea uongo subconsciously anautamka ule uongo kwa sababu mpo wawili, you and yourself, yani wewe na nafsi yako. Nafsi yako kwa sababu ndani yake ni mkweli na kukatalia. Kwa hiyo ukiwa unautamka ule uongo unakuta hata hizi zinanyanyuka kidogo, si ndio? Au mwingine akiwa anautamka ule uongo subconscious, ndo kama hivyo. Kwa nini umejikuna? Si ndio? Kwa hiyo tukasema subconscious ikiwa kazini, kwa sababu inarani maisha yetu kwa sehemu kubwa zaidi ya 80%. Nikakupa mfano, umekaa unagombania daladala kule Dar es Salaam, tulikuwa tunagombania daladala wakati tunasoma. Yaani daladala ikija si unagombania pale. Wakati unajiponya nafsi yako kupata siti, unajikuta unafanya hivi, unaingia ndani. Ukiingia ukigeuka, rafiki yako kabaki, unamwambia mbona unabaki? Anakwambia yani wakati ule unapiga ile purukushani ulinisukuma. Kumbe basi nakusubiri kituo kinachofuata. So unaona subconscious ilikuwa kazini ukamsukuma jamaa. Ndivyo jinsi inavyokuwa. Sasa hii ndio inafanya maisha yetu kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo utakuja kugundua ubora wa hii ndio itatengeneza hii nzuri. Na hii tunaipataje? Sasa hivi kinachoendelea tunawaza nini? Nikakupa mfano mwingine jana yake, nikakwambia binadamu ndani ya masaa 24 anawaza mawazo mengi sana, 12,000 mpaka elfu ngapi? 60,000. Na sehemu kubwa hayo mawazo binadamu anawaza mawazo hasi. Kesho yake atawaza kama jana kwa zaidi ya asilimia nyingi sana, kama 80 na kitu kwenda juu huko. Kwa hiyo nikakwambia ikipita wiki, mwezi, mwaka, si biashara yako imeisha. Kwa hiyo utakuta huyu ana vitu vingi vibaya tu. Kwa hiyo ukivurugwa huyu anakuja juu, ndo matusi yanaanza kutoka. Baadaye ukishatukana akili kakaa sawa sawa, ukarudi kwenye utimamu wako kidogo, unaweza kusema hivi, kumbe nilikutukana sana, nisamee, niligafilika. Siku kuna ile wanasheria wanasema kwamba yani mfano A ameingia akamkuta mke wake yuko na mtu mwingine chumbani akawaua wote hapo hapo, si ndio? Mfano wa pili akawakuta akawaangalia, akaenda kutafuta silaha akarudi akawaoji akawaua, si ndio? Kule mahakamani wanasema mara ya kwanza alivyokuta akawakuta pale akawaua hapo hapo, aliua pasipo kukusudia, si ndio? Lakini ameenda, ina maana alireason hii, karudi akachagua silaha hii, nitapiga vizuri hii, afu akarudi baada ya nusu saa. Kwa hiyo ina maana huyu alikusudia, utimamu ulikuwepo. Sasa si unaona hii subconscious inavyokusaidia. Sasa hoja ya msingi ni hii, pambana uwe na conscious nzuri kusaidia hii kuwa madhubuti ili kukusaidia wakati wa taabu yako. Na maisha yetu yamezungukwa na taabu. Nyinyi si mnasikia kwenye Kiswahili tunasema mazoea hujenga nini? Mazoea hujenga tabia. Sasa jiulize, una mazoea gani sasa hivi?
Na sisi kisaikolojia tunaamini mazoea ukiyaweka hayo hayo kila siku, asubuhi, mchana, jioni, kwa siku 21, yanatengeneza new pattern of behavior, tabia mpya. Mazoea si hujenga tabia? Sasa una mazoea gani? Hujagundua ukiwa na mazoea ya kulala saa 3 unaamka saa 11, kuna wakati hata bila kuamshwa na alamu unaamka tu mwenyewe tu. Unajikuta tu ushaamka, uchovu umeisha, unaondoka. Mazoea hujenga nini? Sasa una mazoea ya kuzungumza vitu chanya, una mazoea ya kutafakari vitu chanya, una mazoea ya kuzungumza mambo mazuri sana chanya, unajitamkia baraka, unajitamkia mambo mazuri. Au ukikaa kila siku tu ukiona mambo ya watu mazuri, wewe unaanza kujipa hukumu. Ukiona mwingine kanunua gari unajipa hukumu, yani mimi ndo nishafeli maisha. Yaani mimi ndo mjinga kabisa. Watu wanafanikiwa, mimi sifanikiwi. Sasa si ukipambana utafanikiwa na wewe, kwa sababu wote lazima tufanikiwe. Ni afya yako ya akili unaiweka katika mazingira gani? Kwa sababu ukishindwa kuibeba katika mazingira kama hayo, itakuletea tatizo, na tatizo litakuwa kubwa sana na maisha yatakuwa hayana maana. Nitakupa mfano mwingine rahisi ambao hata kesho pia tutakwenda kuutumia. Utakuja kugundua early experience, uzoefu wa awali wa kujizoesha vitu fulani, unakuja kuamua mwishoni namna ya kukutengenezea kitu tunakiita core beliefs. Yaani wewe msingi wako wa kuamini kitu ni nini? Watu wote hapa tuna kitu kinaitwa core beliefs. Msingi wa kuamini jambo fulani ni nini? Nitatoboa, utatoboaje? Ushe kutoboa, una kawaida kutoboa, we ni mtoboaji, si ndio inatengeneza core beliefs? Na hiyo ndo mwishoni inakuja kuchokoza mawazo na ari na morali ya kufanya mambo, na mwishoni inakuja kutengeneza aina fulani ya hisia tunakuona kwenye tabia ya mtoboaji, si ndio? Sasa unakuta kama maisha si yana incidents mbalimbali, zile incidents mbalimbali zikitokea zinakupeleka kwa huyu aje juu. Sasa wewe uzoefu wako wa kimaisha toka mwanzo umeishi labda kwenye maisha ya familia ambao wanaamini vitu vibaya vibaya. Ikitokea any critical incidents ya kukutoa kwenye line, core beliefs inaenda kuchokozwa. Core beliefs inakuta kwamba mtu akikufanyia tukio naye mrudishie, na wewe unamrudishia, unajikuta umetengeneza tatizo. Au core beliefs umekuzwa katika sehemu uzoefu wa awali ni mambo ya kishirikina shirikina tu. Kwa hiyo ukipata ajali tu, core beliefs inaenda kutikiswa. Ikitikiswa sema hii itakuwa mkono wa mtu, unaanza kuona watu wote wamekuroga, wamefanya kitu kibaya. Kwa hoja ya msingi inakuja, uzoefu wa awali uliamini kitu gani? Ili uzidi kuchangia huyu azidi kuwa madhubuti. Na tunakubaliana uingie kulala mapema kabisa ili akili yako itulie, uanze nguvu vizuri. Kwa uzoefu wa kila siku unatuletea utofauti katika maisha. Kwa hiyo mind yako ile inategemea unailisha nini asubuhi, mchana, jioni, kwa sababu ina uwezekano wa kupokea vitu vingi hasi na maisha akajikuta anakuwa hana maana. Kwa hiyo mwishoni tunasema, nyinyi mnaweza mkarudi. Mwishoni tunasema kabili vyema mawazo yako. Mawazo yako unayoyawaza sasa hivi yakoje? Jifanyie tathmini. Una kawaida kuwazawaza vitu vizuri vizuri au unawazawaza wewe ni mtu dhaifu ndio unaondoka hivyo na ndio maisha yanakuwa hivyo hivyo? Kwa hiyo kabili vyema mawazo yako. Ukiwa na namna nzuri ya kukabili mawazo yako, utajikuta na namna nzuri sana ya kukabili hisia zako. Hata kama mtu akughadhibishe kiasi gani, hutafikia hatua kumtukana, kwa sababu wewe sio mtu wa matusi, hujazungukwa nao matusi. Kwa hiyo mwishoni utajikuta unakuwa na tabia nzuri na tabia ya pekee, ambayo tabia sasa ndiyo msingi wetu wa afya ya akili ya mtu ambaye tunamzungumza. Kwa hiyo mwishoni tunasema epuka msongamano, msongamano usiokuwa na tija katika maisha yako. Na msongamano tunaozungumzia ni ule mkubwa sana tuliouona kwa mawazo 12,000 mpaka mawazo 60,000. Watu tuko hapa mna mawazo mengi sana. Mwingine yuko hapa ishaama subconscious anawaza, nikasema hata jana mwingine ashawaza kuna nikirudi nyumbani nikasome sana, lakini yuko hapa ananisikiliza, mawazo yanaondoka. Na tunapambana na tunaugua kwa sababu tunawaza mambo ya baadaye na tunawaza mambo yaliyopita, hatuwazi kinachoendelea sasa hivi. Huo ndio ugonjwa wa watu wote duniani. Kwa hiyo ukiweza kumudu hayo mawazo ya kesho na mawazo ya baadaye na mawazo yaliyopita, wewe ushapona, hutakuwa na changamoto. Hofu yetu mara nyingi ni kesho itakuwaje? Hivi kama leo, hivi kesho nitapanda tena gari? Hivi kesho tena nitakula? Si tushaambiwa tusiasumbukie mambo? Si yuko ambaye anasumbukia hayo mambo? Wewe unatakiwa uwaze sasa hivi. Wewe Bwana Musa una nini? Bwana mimi na fimbo, basi tuendelee na maisha. Hiyo si ndio fimbo uliopo nayo? Kwa tukiweza kuwaza kinachoendelea sasa hivi, kutatua matatizo yanaendelea sasa hivi, tumepona. Lakini tukiwaza jana ilikuwaje, nilipigwa sana, mimi na kawaida ya kupigwa sana, si jana inakutisha kuhusu kesho, tunaingia kwenye shida na ndio ugonjwa unaanza kuwa mkubwa. Na wote tunakubaliana tuna msongamano mkubwa sana wa mambo Hayo mambo yote yaje, lakini pambana yale chanya zaidi ndio yachukue nafasi kusaidia kuchangia ile subconscious kuzidi kuwa makini. Na haya mambo tumeyazungumza siku zote. Tunapokuwa tukilea watoto wetu, hata kesho tutaikazia sana, lazima tuwaeleze ukweli halisi wa maisha, kwa sababu tumepata fursa tu ya kuishi nao na kuwakuza jinsi walivyo. Tunawaambia nini? Tunawaaminisha nini ili wayaamini haya maisha kwa jinsi yalivyokuja hivyo hivyo? Hatutazamii kama umeelezwa vizuri uje useme kwamba maisha ni magumu sana. Maisha hayajawahi kuwa magumu na hayajawahi kuwa marahisi. Toka tumezaliwa maisha ni jua linachomoza linazama wapi? Yamesha kubadilika. Maisha yako vile vile. Kuna kipupo, kiangazi na nini kingine. Maisha yako vile vile. Watu wamebadilika mitazamo. Wewe unatengeneza mitazamo gani kuhusu haya maisha? Maisha ni perspective and perception. Unatengeneza mitazamo gani kuhusu haya maisha ili kila kinachotokea ukione ni kitu chema? Na sisi tunajifunza hata kwenye theolojia ya dini kwamba Mungu anatuwazia yaliyo mema sana. Yaliyo mema sana. Mungu ndio anatuwazia hivyo. Anatuwazia. Sasa binadamu yeye anajiwazia nini? Anawaza kama Mungu, anawaza kama binadamu. Ukiwaza kama binadamu lazima uugue akili. Maana binadamu ana matatizo mengi sana. Na ndio maana wokovu umekuja bure kwa mwanadamu ili apone, apate tumaini la milele, aende wapi? Kwa hiyo tunarudi kwenye hoja yetu ya msingi kwamba katika mambo yote ambayo tunayafanya lazima tuache nafasi, nafasi kutusaidia kupumua taabu ikitokea. Si niliwapa mfano siku ya kwanza nikaambia soda imefungwa mpaka juu lakini ina nafasi pale juu kwa ajili ya kutanuka na kufanya nini? Na wewe ni soda nyingine. Yaani soda wewe basi acha nafasi kidogo ili ikitokea la kutokea upumulie pale. Usije ukasema yani ndio ishakuwa haiwezi kuniacha. Utapigwa hivi hivi na utaugua akili. Utasikia tu huko mtu kajiua, utasikia tu kuna mtu huko sijui mambo yameharibika kaamua afanye tukio. Haiko hivyo. Maisha yako jinsi yalivyo, na maisha ni mazuri sana. Tengeneza mambo yako tu, kubali lolote likutokee, na lolote likitokea Mungu ndo ameruhusu litokee katika mazingira kama hayo. Mungu na atubariki sana, atupiganie katika huu mtazamo, tukazidi kutiana moyo katika haya maisha, na kila mmoja ana nafasi yake ya kuweza kufanikiwa. Kila siku tunaimba na kusema kwamba usinipite Mwokozi. Unapodhuru na Mwokozi hajawahi kuacha kupita, hata bustanini kwa kila siku jioni anakuja, si ndio? Hata leo atakupitia. Sasa akikupitia na kukuta una mawazo gani? Una mawazo ya fitina, ya imvi, ya husuda, lazima akuruke. Lazima akuruke. Anasema huyu nikimpa huyu atatia tabu watu, hebu muache kwanza. Kwa hiyo usikubali kupitwa. Usikubali uvalini kupitwa. Anapodhuru akukuta na mawazo chanya kuleta tofauti katika hii dunia ambayo inasubiri tumaini la milele. Na wewe ushiriki huu mkakati wa kusaidia wengi waje kwake wakiwa na tumaini kubwa kwa ajili ya Yesu kurudi mara ngapi? Mara ya pili. Basi tusimame tuweze kuomba. Tunakushukuru sana Yesu kwa nafasi hii nzuri ambayo umetupatia. Endelea kuwa nasi katika vipindi vingine. Tunaomba haya machache katika jina la Yesu Kristo. Amina.